Habarini za asubuhi. Kwanza kabisa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Tumekuwa na muda mzuri, lakini kipekee zaidi niwape pongezi zenu na kuwashukuru ndugu zangu wanahabari kwa coverage kubwa ambayo tuliifanya katika mechi iliyopita dhidi ya Simba. Kusema ukweli, wa Tanzania walipa kodi wote walifurahi kuona namna gani ambavyo mliweza kuitangaza vizuri TRA. Kwa hiyo leo hii niko hapa mbele yenu tena tukiwa tuna mechi nyingine. Kesho TRA tunahitaji kwenda kuweka rekodi ambayo tuliiweka katika msimu uliopita wa 2024-2025. Kwa hiyo tunahitaji twende tukaiendeleze kesho. Kiujumla maandalizi yamekwenda vizuri. Mmemsikiliza kocha mkuu timu ya TRA United Sports Club Etienne Ndayiragije, kocha mrefu kuliko makocha wote wa timu za ligi kuu ya NBC soka Tanzania, na kocha ambaye anajua kuvaa vizuri anapokwenda uwanjani siku ya mechi. Kocha ambaye anajua kuvaa akifika uwanjani anajua kabisa kwamba anapata matokeo. Kwa hiyo ukiwa umeshangilia ukiwa umevaa vibaya, hata ukishangilia inakuwa haileti mvuto vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, TRA kesho tunakwenda katika mechi nzuri sana. Mechi ya kesho ni ya kwetu, baada ile iliyopita imeshindikanika kuchezwa. Sasa nguvu zetu zote tunakwenda kuelekeza katika mechi ya kesho. Tunawakaribisha Yanga na nimefurahi kuona Yanga wamekuja. Ujue baada ya kuona ile mechi dhidi ya Azam ambao walicheza, walipotoka pale uwanjani nilipata kusikia makelele, oh kocha hatumtaki, sijui, nikasema ehe, sio kashangaa watu wamegoma kuja. Kwa hiyo tunawapongeza na tunawakaribisha sana mkoani kwetu Arusha. Mkoa wa Arusha ni mzuri, una hali ya hewa ya baridi kidogo na kajoto kidogo, kwa hiyo naamini hakutokuwa na visingizio. Jana nilikuwa nasikia wanaongea wanasema masaa 72 hayajaisha. Jamani, anzeni kumaliza visingizio vyenu mapema. TRA tulishaweka mkakati kwamba timu yoyote, na leo narudia na nitaendelea kuzungumza kwa msisitizo kwamba timu yoyote ambayo itakuja hapa katika mkoa wetu wa Arusha, hakuna timu ambayo itapata pointi. Na mashabiki ambao kesho tunakuja uwanjani Sheikh Amri Abeid, mechi ni saa 10. Tuje tukiwa tumeshiba vizuri sana, kwa wale ambao hatujafunga kama mimi. Kwa wale ambao tumefunga tuje tukijiandaa kabisa, tukitoka pale tunakwenda kula iftari yetu ambayo imenyooka. Imenyooka ni kwa sababu mechi ya kesho TRA lazima tushinde. Kama ambavyo tulishinda mechi iliyopita, tulimfunga Young Africans tukiwa kwa ugenini. Kwa hiyo kesho tunaanza mechi yetu tukiwa nyumbani, na ninawaambia ndugu zangu wana Arusha, TRA United Sports Club ni timu ya Watanzania na ni timu ya walipa kodi. Bisha sana mkoani kwetu Arusha. Mkoa wa Arusha ni mzuri, una hali ya hewa ya baridi kidogo na kajoto kidogo, kwa hiyo naamini hakutokuwa na visingizio. Jana nilikuwa nasikia wanaongea wanasema masaa 72 hayajaisha. Jamani, anzeni kumaliza visingizio vyenu mapema. TRA tulishaweka mkakati kwamba timu yoyote, na leo narudia na nitaendelea kuzungumza kwa msisitizo kwamba timu yoyote ambayo itakuja hapa katika mkoa wetu wa Arusha, hakuna timu ambayo itapata pointi. Na mashabiki ambao kesho tunakuja uwanjani Sheikh Amri Abeid, mechi ni saa 10. Tuje tukiwa tumeshiba vizuri sana, kwa wale ambao hatujafunga kama mimi. Kwa wale ambao tumefunga tuje tukijiandaa kabisa, tukitoka pale tunakwenda kula iftari yetu ambayo imenyooka. Imenyooka ni kwa sababu mechi ya kesho TRA lazima tushinde. Kama ambavyo tulishinda mechi iliyopita, tulimfunga Young Africans tukiwa kwa ugenini. Kwa hiyo kesho tunaanza mechi yetu tukiwa nyumbani, na ninawaambia ndugu zangu wana Arusha, TRA United Sports Club ni timu ya Watanzania na ni timu ya walipa kodi. Kwa hiyo kesho nawakaribisha kwenye uwanja kuja kushuhudia burudani ya pira kodi, pira risiti, pira makadirio, pira mashine FD, pira Idras, pira mapato. Na kingine ambacho nataka kuzungumza, wapinzani wetu kama wana ratiba ya kumfukuza kocha, basi wamfukuze kocha leo, yaani wasisubiri kesho, kwa sababu tumeshasikia mechi ile iliyopita watu wameshaanza kulalamika kocha hafai. Kwa hiyo hatutaki sisi hizo dhambi tuzibebe. Sawa, hichi ni kipindi cha mwezi mtukufu na kipindi cha Kwaresima. Kwa hiyo hatutaki sisi dhambi tuzibebe. Kwa hiyo kama wana mpango wa kumfukuza kocha, basi wamfukuze leo, ili kesho sisi TRA tukifunga wanabaki katika kazi moja tu ya kupaki vitu vyake. Na uzuri Arusha tuna airport ambazo zina ndege za kimataifa. Ukitaka kwenda Kia sawa, ukitaka kumsafirisha kupitia Arusha Airport sawa. Kwa hiyo ambacho nataka niwaambie kwamba siku ya kesho yoyote ambaye anajua kabisa kwamba anataka kumfukuza kocha, basi aanze kumfukuza leo, kwa sababu Kitu kikubwa ambacho tumekipanga ni kwenda kuwapa furaha mashabiki zetu, na hatutanii, hatutanii kabisa, yani hakuna ambacho tunachokitania. Karibuni kwa maswali. Hatujawahi kuona kuna mchezaji ambaye kwetu mchezaji wa Yanga ambaye anaweza akaizuia TRA isipate matokeo. Hakuna. Hata msimu uliopita ulizungumzaga hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kisingizio. Wahakikishe hao wachezaji wao muhimu kesho wanacheza. Wahakikishe wachezaji wao muhimu wote wanacheza kwa namna yoyote wanaojua. Hatutaki tuwafunge watupe sababu. Washaanza kusema sababu kwamba oh, masaa 72 hajapita. Yapi? Unataka masaa, hata ungepewa masaa 100. Lakini still inapokuja swala la wewe unakwenda kucheza na TRA, zingatia hii kodi kwamba hakuna timu ambayo itapata matokeo. Na sisi TRA kesho ni lazima tuhakikishe kwamba tunashinda. Yaani alama tatu kesho muhimu lazima tuzipate.